Mambo ni yente yente, mambo ni swadakta kabisa, wanasema kutoka viwanja hivi vya Gwambina, zamani ni TTC Chang'ombe. Mchezo wa kukata na shoka umekamilika katika viwanja hivi, ni kati ya JKT na Magereza. Niko na kocha wa JKT ambaye timu yake wameichagiza vema kabisa timu ya Magereza. Mambo vipi?
Safi sana. Kwa majina naitwa Papa Miss Papa, kocha wa timu ya JKT.
Nimeona leo wanasema pila limetembea, mchezo umeuweza, yani mchezo umeumiliki. Nini siri ya mafanikio yako?
Siri ya mafanikio ni maandalizi, tulijiandaa vya kutosha, maelekezo tuwapa vijana wamefanyia kazi na game plan tuliipanga toka asubuhi leo kwamba tukachezeje imeitika. Na ndio maana ushindi wetu umekuwa rahisi, tukapiga tatu kavu.
Okay, unawezaje kuzungumzia mchezo wanasema kimbinu, nataka uzungumze kimbinu.
Kimbinu hizi timu zote ni kongwe, timu zote ni wana uzoefu, hata mwalimu mwenzangu naye ni mkongwe kama mimi. Kimbinu tuliwazidi kwenye sehemu ya attacking. Walikuwa na uzoefu sana kwenye defense na sisi tumeimarika sana kwenye blocking, na match plan yetu ilikuwa ni kwenye masuala ya kupiga service. Tumefanikiwa sana. Tulipanga mtu mmoja alengo yeye tu na service zote tukaleka kwake, ikakosekana reception nzuri, tuka make point.
Okay, sasa tunaona umeweza kutinga hatua inayofuata, yani nusu finali. Katika hizi timu ambazo zote zimeshapita, ni timu gani ambayo wewe labda kidogo ukiangalia unasema hii timu kidogo inanitatiza tatiza, ni timu gani?
Kifupi hakuna timu ndogo. Mashindano haya kwa watu waliofikia, kila mtu alipambana hapa kufikia. Kwa hiyo kikubwa tu aliyojipanga vizuri basi atafanikiwa kutoka na ubingwa.
Okay, unaweza kusema mbele ya kamera kwamba wewe ni bingwa?
Naweza kusema mbele ya kamera mimi ni bingwa kwa sababu nimejiandaa vizuri na na uhakika, na wewe mwenyewe mwanzo umeona leo kumpiga Magereza set 3-0 sio mchezo. Kwa hiyo tumepambana vya kutosha na bado tutaendelea na mazoezi. Nafikiri jioni tutaanza kucheza semi final.
Okay, una kitu gani cha kumshauri kocha mwenzako wa Magereza kama wewe ukiwa kama kocha?
Wafanye mazoezi. Haya michezo inahitaji ufanye sana mazoezi na wachezaji watakiwa wajitume sana uwanjani na wafuate maelekezo ya mwalimu na mbinu za mchezo. Lakini tofauti na hapo nitakuwa nampiga kila siku.
Okay, nataka uongee na mashabiki wa Tanzania hususan wana michezo wote. Tumeona mchezo wa volleyball katika nchi yetu umekuwa kama bado uko nyuma sana. Nataka uongee na Watanzania, unawaambia nini kuhusu mchezo huu?
Kwanza napenda kushukuru Chama cha Mpira wa Wavu Tanzania kwa juhudi kubwa wanazozifanya katika kuendeleza mchezo wetu. Leo hii tunaona mchezo wetu unarushwa live kupitia Azam TV. Ni hatua kubwa sana. Hii itawafanya hamasisha watu waweze kuupenda mchezo na kujitokeza kwa wingi. Ninachopenda kusema vijana wengi wajitolee kujiunga katika mchezo huu. Na chama husika cha mchezo basi kisambaze mchezo mashuleni, shule za sekondari, shule za binafsi na vituo vya hivi vituo vya vipaji maalum. Vingeanzishwa kituo maalum cha mchezo wa volleyball kama wenzetu Tanzania Football wanavyofanya. Wana vituo vingi sana vya kukuza vipaji vya football. Basi na chama chetu tungependa wajitahidi watu na kituo vya kuinua watu katika fani ya volleyball, hasa vijana wadogo wanaosoma.
Okay, asante sana kocha, na kutakia kila la heri katika michezo inayofuata.
Asante sana.
Okay. Huyo alikuwa ni kocha wa JKT ambayo leo imeibuka na ushindi wa seti 3-0 kutoka katika viwanja hivi vya Gwambina. My name is James Mapunda wa LTV.